Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na Sunna za Ami.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yeyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Allahu akbar. Inna dina Muhammadin wa kitabahu aqwa wa aqwamu qila. La tadhkuru alkutuba as-sawalifa indahu tala'a as-sabahu fa atfi'u al-qindila. Anwani ya darsa yetu ya leo ndani ya Masjid Qiblatain, ndani ya jiji hili la Arusha, kichwa chake cha habari kinatuambia hatuwezi kuitabiq sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama bila ya Qur'ani. Hii ndiyo itakuwa anwani yetu ya leo. Ndugu zangu, sote tunafahamu ya kuwa Alwahyani huma almasdarani lisharia, wahyi mbili zilizoteremshwa juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo masdari mbili katika kuleta sharia katika dini yetu tukufu ya Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam miongoni mwa wasia alizotuachia katika hadithi iliyo sahihi na iliyo mashuhuri na iliyokuja katika mapokezi mbalimbali, na takriban zaidi ya 90% ya wana wa sunna hadithi hiyo wameihifadhi na wanaifahamu. Taraktu fikum madha? Ha? Taraktu fikum, kuna shay'aini, kuna ma in i'tasamtum bihima, kuna ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada. Nimekuachieni vitu viwili, mkihakikisha kushikamana navyo hamtopotea abadani baada ya kuondoka kwangu. Katika hivyo viwili akasema, cha kwanza kitaballahi wa sunnati. Cha kwanza kabisa ni kitabu cha Allah, kisha akasema na sunna zangu. Alhamdulillah, sunna hufatwa kadri ya kila mmoja wetu alivyojaliwa na Allah. Walakin as-su'ala alladhi yatrahu nafsahu binafsihi, lakini suali ambalo hujiweka lenyewe automatical, hal nahnu mutamassikuna kulla tamassuki bikitabillahi kama tamassakna bisunnati rasulillah? Hal sisi ni kweli kabisa tumeshikamana na kitabu cha Allah, ukweli wa kushikamana nayo kama ambavyo tulivyoshikamana na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, au nisba ya kushikamana kwetu tumeshikamana na sunna takriban zaidi ya 90% na kushikamana na Qur'ani ya asilimia zilizo chini ya hizo? Ndugu zangu, katika adabu zafaf lilimam almuhaddith Muhammad ibn Nasir al-Albani rahimahullah wa rahima Allahu jamia ulamaina al-ajilla, anasema mwanawachuoni huyu akinukuu baadhi ya maneno ya as-salaf as-salih, wama zala al-a'imma yuqaddimuna al-kitaba ala as-sunnah was-sunnata ala al-ijma' wal-ijma' ala al-qiyas. Hawajapatapo maimamu wa Kiislamu katika wema waliopita kuacha kutanguliza Qur'ani kwanza kabla ya sunna, kisha kuitanguliza sunna kabla ya ijma' na kuitanguliza ijma'i kabla ya qiyas. Haya yamo katika adabu zafaf lil Al-Albani rahimahullah. Leo nitakupeni baadhi za sunna ambazo huwezi kuzitekeleza ikiwa huna chochote katika Qur'an. La yumkin an nutabbiqa sunnata tatbiqan kamilan idha wada'na kitaba rabbina khalfa dhuhurina. Haiwezekani kabisa sisi kuitabik sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ukweli wa kuzitabiq, yani kuzifanyia kazi, ukweli wa kuzifanyia kazi, ikiwa wakati huo kitabu cha Mola wetu Qur'ani tukufu tumekiweka nyuma ya migongo yetu. Kabla ya kuingia katika mifano, kwa kuwa Qur'ani ni bahrun amiqun la sahila lah, bahari pana yenye kina kirefu isiyokuwa na mwisho wala kikomo. Tuiangalie Qur'ani kidogo tu, kisha tuje tulete mifano ya baadhi ya sunna ambazo kama huna chochote katika Qur'ani, sunna hizo hautoweza kuzitekeleza ipasavyo. Al-Qur'an. Fama ma'na kalimati al-Qur'ani lughatan wa shar'a? Hii Qur'an, al-Qur'anu, neno hili la al-Qur'an maana yake nini hasa kilugha na kisheria? Ulama lugha wanatuambia al-Qur'anu au kalimatu al-Qur'an maanaha al-qiraa. Neno hili la Qur'an kilugha, neno kama neno, maana yake usomaji au kisomo. Wadalilu ala dhalika qawluhu ta'ala fi surati ad-Dahr, surati al-Insan, yaqulu al-Mawla jalla fi ulah: la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alayna jam'ahu wa qur'anahu فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، أي اتبع قراءته. لا تحرك به لسانك لتعجل به. Mtume alikuwa anapupa katika kuipokea Qur'ani inapoteremshwa kwake. Allah anamwambia usiwe na pupa wala usiwe na papara, kama ilivyokuja katika suratu Taha aya nambari 114. Hebu angalia Allah anamwambia nini mtume. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika suratu Taha, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, aya nambari 14. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fata'ala Allahul malikul haqq, ametukuka ametakasika Allah mfalme wa haki. Kisha akamwambia wala usiwe na haraka na hii Qur'ani, usifanyie pupa kabla ya kukamilika kwake, yani kabla ya wahi wake kukamilika kwake kisawasawa. Subiri kwanza Muhammad. Kisha akamwambia waqur rabbi zidni ilma. Na hii ndio aya kama walivyosema ulamaul Qur'an, ndani ya Qur'ani tukufu aya pekee ambayo Allah anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama, niombe, omba, sema ewe Mola nizidishie. Kitu pekee alichoambiwa amwombe Mola wake amzidishie. Naomba neno la kuzidisha lihifadhiwe. Wanasema wanawachuoni wa lugha, wanawachuoni wa Qur'ani tukufu, ni hii aya katika suratu Taha aya nambari 114, waqur rabbi zidni ilma, nasema ee Mola wangu mlezi nizidishie elimu mimi. Kitu pekee alichoambiwa amuombe Mola wake amzidishie ni ilmu. Amesema mmoja katika wanawachuoni, hii ni aya nambari 114.
Na mwanzoni mwa aya kilichokuwa kinazungumziwa ni Qur'ani tukufu, na Qur'ani ina sura 114. Hadha in dalla ala shay'in innama yadullu ala anna ziyadata allati umira an yas'ala rabbahu huwa aziyada fi alquran. Wakasema alichoagizwa hapa amwombe Mola wake amzidishie elimu, yani rabbi zidni ilman fil Quran, e Mola wangu mlezi nizidishie elimu ndani ya Qur'ani yako. Ni jitihada za wanawachuoni waliofikia daraja ya ijtihad. Wanasema Qur'ani imetajwa, wala ta'jal bil Qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu wa qul rabbi zidni ilma, ay zidni ilman fil Qur'an. Na hii ni kiasi ambayo inaingia akilini. Kwa ndugu zangu, fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana, tutakapokusomea hapo sasa wewe ndiye ufate kisomo chake au usomaji wake. Kwa kilugha Qur'ani, alqur'anu manake alqiraa. Ama kisheria alqur'anu huwa kalamullahi almu'jiz, maneno ya Allah yaliyojaa ndani yake muujiza za hali ya juu. Almunazzalu ala alhabibi Muhammad, maneno yaliyoteremshwa juu ya kipenzi chetu Mtume Muhammad. Almutaabadu biqiraatihi, kitabu maneno ambayo kusoma kwake ni ibada. Alladhi laysa bimakhluq, ni maneno ya Allah ambayo hayakuumbwa. Hii ndio taarifu ya kalima ya Al-Quran kilugha na kisheria. Ndugu zangu, Qur'ani ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Ni kitabu ambacho ukifunua ukurasa wa kwanza wa pili unakutana na dhamana ya hali ya juu, garanti ya hali ya juu, kujigamba kulikokuwa kwa hali ya juu. Vitabu vyote duniani vina kasoro, kasoro kitabu kimoja tu, nacho ni Qur'ani tukufu. Angalia mwanzoni mwa Suratul Baqara, fungua safha ya kwanza Suratul Fatiha kama sura ya kwanza, njoo katika safha ya pili utakutana na maneno ya Allah yasemayo Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim, Dhalika alkitabu la raiba fih. Kile ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Hudan lilmuttaqin, ni mwongozo tosha kabisa kwa wacha Mungu. Kitabu hichi Allah amegamba nalo kweli kweli, au tamba nalo kweli kweli. Katika suratu An-Nisa Allah anasema walau kana min indi ghairi Allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Lau Qur'ani isingelitoka kwa Allah Mola wa haki, basi ungelikuta ndani yake ina migongano, kukinzana kwingi na ihtilafu nyingi ndani yake. Tokea iteremshwe sasa takriban ni zaidi ya miaka 1440, zaidi ya 1440 wameshindwa hata kutia mikono yao mieusi ndani ya Qur'ani tukufu. Katika suratu Al-Hijri aya za mwanzoni, baada ya kuona vitabu vyake vingi vimetiwa mikono yao wanadamu, akasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndiye tuliyeteremsha Qur'ani. Adh-dhikr wa 50 isma, miongoni mwa majina yake adh-dhikr, alkitab, Al-Furqan, Al-Quran, majina mengi kabisa. Hakika sisi ndiye tuliye iteremsha Qur'ani, nasi ndiye tutakayoilinda na kukihifadhi. Ndugu zangu Waislamu, si rahisi mtu atunge kitabu, iwe risala ya digrii ya kwanza, iwe risala ya digrii ya pili, iwe risala ya PhD, iwe risala ya aina yoyote au kitabu chochote, alafu mwenye kitabu akasema kwamba atahaddakum, nina challenge watu wote, tafuteni kasoro hata moja ndani ya kitabu changu. Lakini lisanu hali alquran inasema atahaddakum, onyesheni kasoro hata moja ndani ya Qur'ani tukufu. Ndugu zangu, bali si hilo tu, katika Suratul Isra kuonyesha ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, Allah alifikia pahala kusema nyinyi wanadamu na majini, hata mkae meza moja mkaweza kusaidiana live bila chenga, mnapeana kila ya aina ya msaada na kila aina ya cha kupeana, lengo lenu, agenda yenu kuu, muweze kuleta mfano mdogo sawa na Qur'ani yangu, hamtoweza. Allah anasema qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alqur'ani la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinn, sema ewe Muhammad, wanadamu na majini wakikutana wakikusanyika pamoja, ala an ya'tu bimithli hadha alquran, wanakusanyika na kukutana kwa lengo moja ili waweze kuleta mfano wa Qur'ani hii, la ya'tuna bimithlihi, hawatoleta mfano wake, walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata kama baadhi yao kwa baadhi watasaidiana msaada wa aina gani. Nataka kama kijana wa kisunna uzingatie sana maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala yanayohusiana na hasa kitabu chake, namna alivyokichambua na namna alivyoweza kuwa challenge tokea zama hizo mpaka leo, ila an taquma saa, hakuna anayeweza kuitia doa wala dosari Qur'ani tukufu. Katika suratu Hud anawaambia leteni basi mfano wa sura 10. Sikiliza aya inasemaje: Qul am yaquluna iftara, au anasema Muhammad amezua tu haya maneno. Kisha akasema ikiwa wanasema Muhammad ndio aliyetunga, aliyezua, ni ujanja ujanja wa Muhammad hadi akaweza kukusanya haya maneno, basi waambie na nyie tungeni basi, leteni sura 10 yenye mfano wake, na zisiwe sura zilizo original, hata ziwe feki za kuzushwa tu, na nyie zusheni sura 10 basi, kama Muhammad amezusha kitabu hichi. Kisha akasema wad'u man istata'tum min dunillah, na kupeni pia ofa, washirikisheni na wengine, waiteni mnaoweza kuwaita kinyume cha Allah ili wakupeni msaada kwa lengo la kutaka kuleta mfano wa sura 10 ambazo ni za kuzushwa pia, mfano wa Qur'ani tukufu. In kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wa kweli. Alipoona sura 10 zimewashinda, akawaambia katika suratu Yunus, leteni hata sura moja basi. Akasema am yaquluna iftara, au anasema Muhammad amezua, amezusha haya maneno yake, ameyatunga yeye mwenyewe. Na waiteni mnaoweza kuwaita kwa malengo ya kukusaidieni kinyume cha Allah, ili muweze kuleta mfano wa sura Kama mithili ya Qur'ani tukufu, fanyeni basi kama nyinyi ni wa kweli. Akaja katika Suratul Baqara akawakata maini, akasema hamtowezi. Akasema wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, ikiwa mna mashaka na haya tuliyoyateremsha juu ya mtume wetu, mja wetu ambaye ni mtume. Na wanawachuoni wa Qur'ani wanakwambia ukiona abdi ametajwa pasina kutajwa jina lake ndani ya Qur'ani, basi abdi hapa anakusudiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanawachuoni wanasema abdi akitajwa abdi pasina kukarinishwa na jina lake, duna qarina, abdi ya pale anakusudiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa huwa abdun min ibadillah. Allah anasema tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi. Jina la abdi alikutajwa, maadama imetajwa wasifu wa abdi hapa, abdi ni Muhammad ibn Abdullah. Fa auha ila abdihi ma auha, anayekusudiwa Muhammad ibn Abdullah. Lakini ikiwa abdi anakusudiwa mtume mwingine katika mitume, Allah lazima alete na jina lake. Allah anasema kadhabat qablahum qaumu nuhin fakadhabu abdana, wal abdu huna huwa Nuh alayhi salam, kwa sababu qad taqaddama ismuhu. Wadhkur ibadana Ibrahima, na kumbuka waja wetu, anawataja sawaja kwa majina. Asipomtaja jina mja akastik na jina la mja yule yule, mja si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, ikiwa mna mashaka na haya na yale tuliyoyateremsha juu ya mtume wetu, fa'tu bi suratin min mithli, basi leteni sura tu yenye mfano kama Qur'ani hii ambayo nyinyi mnaitilia mashaka. Wad'u shuhadaakum min dunillah in kuntum sadiqin, waiteni mashahidi wenu kinyume cha Allah ikiwa nyinyi ni wa kweli. Anakuja kusema sasa, fa in lam taf'alu, ikiwa hamtofanya, alafu wala taf'alu, kamwe hamtofanya. Lan tufidu madha? Tufidu al-abadiyya, al-istimrar, an-nafyu wal-istimrar al-abadi, kamwe hamtoweza. Sasa Allah hapa anafunga kazi. Nimekwambia tena sura 10 mmechemsha, leteni sura moja mmechemka. Anawaambia fa in lam taf'alu, ikiwa hamjafanya, walan taf'alu, kamwe hamtofanya. Uiddat lil wattaqu an-nar allati waquduha an-nas wal hijarati uiddat lil kafirin. Ndugu zangu, katika suratu At-Tur anasema falyatu bihadithin mithlihi in kanu sadiqin, akasema basi hata walete hadithi tu, hadithi tu sana mfano wake, wakachemka. Kwa ndugu zangu, hakuna kama Qur'an. Vijana wa Dar es Salaam wanasema Qur'an ndio mpango mzima, shekhe wangu.
Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye.